Hatutakubali, hatutaogopa, hata kama milima itasimama.
Hatutakubali, hatutaogopa hata kama.
Haijalishi yale umeambiwa. Kuna watu wanaambiwa hii haiwezekani. Mlima imewekwa ya kusema ya kwamba mambo hii haitawezekana, mpaka yakakutia uoga. Nataka nikuambie usiogope.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Hiyo mlima ya uoga ambayo imeinuliwa mbele yako, usiogope.
Amen.
Hata kama uliambiwa uko na kansa, Biblia inasema ya kwamba hakuna jambo lililo gumu lisilowezekana kwa Mungu. Kweli wamejua uko na kansa, lakini ile kansa ni mlima mkubwa ambayo inakutisha mpaka unaona sasa unapokaa tu unaonanga kaburini, mpaka unasema unataka tu waambiane nitazikwa pale, lakini sasa tu ile unakaa ngumu, lakini roho yako ndani inasema ukikufa utawekwa pale. Fanya hivi. Kuna mzee mmoja mahali mwaka fulani, msichana yake alikuwa amekonjeka, amekonjeka, amepelekwa kwa madaktari mpaka wamechoka. Mpaka mzee sasa ameamua mpaka ametenga mahali penye atashikwa, sababu ile mlima ya uoga ilikuwa imeingia kwa papa ya yule msichana ama yule mama. Akasema sasa akikufa sasa nitamweka hapa. Lakini mpaka leo hii ninataka nikuambie yule mama anaishi na bado anatumikia Mungu. Bwana asifiwe sana. Sababu yule papa hakukuwa na wokovu, lakini msichana alikuwa ameokoka, alijua hii mlima haitaweza kuchukua maisha yangu, bali nitaendelea kuishi na kusimulia wema wa Bwana. Watu wako. Amen. Alikuwa ameoneshwa, imeonekana penye atawekwa mahali, hata picha ninaweza kuilete tu hapo. Fanya hivi. Lakini mpaka leo zaidi ya miaka 30. Haleluya. Watu wako anahubiri. Sema tutaendelea kuishi. Daudi akasema katika kitabu cha Zaburi mlango wa 118 mstari wa 17 ya kwamba sitakufa, nitaendelea kuishi na kusimulia wema wa Bwana. Amen. Kwa hiyo milima hiyo isikutishe. Wengine wakanenewa, wakaambiwa wewe msichana hautaolewa. Mpaka yale mlima anapokaa anaona tu ile mlima ya kwamba walikaa wakasema mimi sitaolewa. Mpaka imani ya kuolewa imetoka ndani yake. Nataka nikuambie ile milima leo hii ndio tunataka tuikanushe na tukanushe maneno yao. Pigia Yesu makofi. Ukaanza foundation, wakapita wakasema hii nyumba haiwezi kukamilika, maana wako na maneno ya kusema. Lakini nataka nikuambie itakamilika. Isikutishe, isikutie uoga. Amini Mungu. Biblia inasema ya kwamba kazi njema ambayo Mungu ameanzisha atakamilisha. Wakati ulienda ukaweka foundation, hiyo foundation lazima nyumba itasimama. Sema itasimama. Hata kama amepitanga na kuiangalia, leo hii nataka niwaambie ya kwamba wataiona, wataona nyumba ikiwekwa roof, wataona nyumba ikiwekwa mabati, wataona viti vikiingizwa kwa nyumba, wataona furniture, masofa zetu zikiwekwa. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Hiyo maneno yao haina nguvu kwetu. Wanapitanga mpaka imekuwa nyimbo. Wakipita tu nei nani alishindwa kumaliza nyumba. Tunawapa muda kidogo, wataona nyumba ikimalizika. Na tutaita wahubiri watakuja kuomba ndani. Tutafanya sherehe na kufurahia hiyo nyumba katika jina la Yesu Kristo. Sema itawezekana. Maana sio kwa uwezo wala kwa nguvu.
Hiyo milima ambayo imekutia uoga leo hii tunaing'oa kwa lazima. Kwa lazima. Umeambiwa hutaolewa, sema ninaenda kuolewa kwa harusi. Usijifiche fiche fiche. Hatutaki usiku tu, naenda usiku. Najua wengine watu wanaendanga usiku. Na Biblia nasema shetani kazi yake ni mambo ya nini? Giza, usiku tu na mizigo. Umebeba vinguo yako kwa kikapu fulani. Sema hiyo hatutaki. Sababu ni Mungu amefungua mlango, utaenda mchana. Tena tutakupeana hapa hapa. Sema hapa. Fanya hivi. Ambia shetani ya usiku bye bye. Ambia kwa heri. Mimi ninaenda kwa harusi. Amen. Harusi mtaenda kwa harusi. Nini ngumu kwa Mungu? Hata kama imefika 50. Amen. 50 plus utaenda. Simeoni akaambiwa ya kwamba hautakufa, hautaonja mauti bila kuona Mwokozi Yesu Kristo. Aliona ama hakuona? Lakini miaka ilikuwa imeenda zaidi ya 100. Lakini wakati Masia anazaliwa, akamuona, akamshika, akasema sasa Mungu niruhusu nikuje. Haleluya. Hata kama 50 plus. Unajua Mungu anabadilishanga vitu. Sema anabadilisha. Amen. Kuna mzee mahali analianga na kusema Mungu nipe sehemu yangu. Nafikiri Mungu hawezi kupea hiyo mzee. Na ni wewe tu uko hapa. Ni wewe tu ambao unanitazama kwa runinga. Umekaa mpaka umekata tamaa. Nataka nikuambie amuka. Na leo tazamia Mungu. Hii mwaka ni mwaka yako. Haleluya. Na uchukue hiyo namba yangu. Utanipigia siku moja. Fanya hivi. Twende.
Mbele ya Zerubabeli utakuwa nchi tambarare.
Utakuwa nchi tambarare. Vitu vyenye vilikuwa vinakaa kama milima, vitu vyenye vinakaa kama vinakutisha, vitu vyenye vinakaa kama matumaini hakuna. Nataka nikuambie naenda kuwa tambarare, na watu wa Mungu wanaenda kufikia hatima yao, wanafikia yenye Mungu alikuwa amewapangia. Haleluya! Unaenda kufika kwa hatima yako, milima inaanguka katika jina la Yesu Kristo. Hata kama wachawi walikaa wakapanga na kusema hii biashara inakufa, haitakufa, haitakufa. Biashara itaanza kuwa na uhai, mambo yanaenda kubadilika, upside down inabadilika. Kuanzia leo hii Mungu anaenda kubadilisha hali ya mtu. Haleluya! Unajua wanajua kusema, lakini napenda Yesu alisema kila mtakubaliana hapa mpaka mbinguni. Leo tunakanusha maneno yao, tunayakanusha na Mungu ataikubali, na mambo mapya yanaenda kutendeka katika jina la Yesu. Amen. Walikaa wakasema, wakatumia maneno. Nataka nikuambie yale maneno leo tutayakanusha. Hata kama wachawi walisimama elfu ngapi, tunaenda kuyakanusha, maana Mungu wetu ako na nguvu kuliko shetani. Kuhani kwa kuhani, wale wanatumia makuhani ya kisa ya ufalme wa kisa, sisi ni makuhani wa Mungu. Madhabahu kwa madhabahu, wale wanatumia madhabahu ya mapepo, sisi tunatumia madhabahu ya Mungu. Maneno kwa maneno, wale wananena mambo ya kisa, sisi tunanena mambo ya Mungu. Haleluya! Vitu vinabadilika leo.
Inaenda kuwa tambarare. Ile milima inaenda kuanguka. Na Biblia inasema penye hakuna njia, Mungu anatengeneza njia. Fanya hivi. Kuna mlima gani hiyo imekutia uoga? Kuna mtu mlima fulani imesimama mbele yake. Hata mlima imekukosesha usingizi. Nataka nikuambie inaenda kuwa tambarare. Haleluya. Inaenda kuwa tambarare. Ile mtu ambaye shetani alijaribu kuinuka, akaona ni kana kwamba unajua mambo ya Mungu. Mungu anapeana nafasi kidogo. Wana wa Israeli walipokuwa katika Misri, Musa ametumwa sababu Mungu amesikia kilio. Wamefika kwa Farao, Musa pamoja na Aroni. Mungu akawaambia tupa fimbo. Wakatupa fimbo, ikawa nyoka. Naye wakanga wakasema tuko na yetu. Fanya hivi. Wakajaribu kutupa, zikawa nyoka ndogo ndogo. Unajua shetani mara mingi anafikiri ameshika watu. Nataka nikuambie hajakushika. Sema hajanishika. Lakini ile nyoka ya Musa iligeuka ikaanza kumeza zile nyoka ya Farao. Leo hii ile mambo ambayo shetani alikuwa anaona kana kwamba amefaulu, nataka nikuambie leo hii inaenda kumalizika, inaenda kumezwa na Mungu, na utukufu na sifa zitamrudia Mungu. Sema ndio, itamrudia Mungu. Simama na miguu yako. Ni mlima gani ambaye amesimama mbele ya mtu wa Mungu? Leo naenda kuwa tambarare katika jina la Yesu. Kuna vitu vimekutisha. Hata loan hapa ulienda ukachukua, lakini sasa imefika mahali Faulu wanasema wanataka pesa, Kenya Women wanasema wanataka pesa, Equity wamesema wanataka pesa, maana ni haki yao. Imekuwa mlima mzito mpaka wamesema hii labda sijui itakuwaje. Na kuambia mlango inaenda kupatikana katika jina la Yesu. Inapatikana, inapatikana. Ile maneno walikaa chini wakasema huwezi faulu, hauwezi endelea, hiyo mlima leo inaanguka. Utafaulu. Angalia biashara yako. Ona tu biashara yako na macho. Kuna kitu inaanza kubadilika. Afya yako wamekutisha mpaka wameanza kuchechema na kusema hey, sijui ni siku gani. Ona uzima, ona matumaini, ona matumaini katika jina la Yesu. We mtazamaji wangu, ona matumaini penye uko, ona matumaini. Angalia tu hii runinga ya Steward, angalia tu kuna kitu kipya kinaenda kufanyika leo kwa maisha yako. Na uchukue hiyo namba, utanipigia, utanipigia na tutashukuru Mungu, maana anatenda mambo ya ajabu. Ametenda maajabu nami siwezi
Kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza.
siwezi kueleza, siwezi kueleza.
Ametenda maajabu na siwezi kueleza.
Ametenda maajabu nami siwezi. Ametenda maajabu.
Ametenda maajabu nami siwezi kueleza.
Ola la baba bash. Ora mama mama sakala la mama shanda.
Oh, siwezi kueleza, siwezi kueleza.
Siwezi kueleza. Ametenda maajabu.
Ametenda maajabu nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu, ameniponya magonjwa na siwezi kueleza.
Ametenda maajabu.
Sitaki kujua ni mlima gani, lakini kitu nataka nijue leo, inaenda kuwa tambarari katika jina la Yesu. Hiyo mlima hautauona tena, hiyo mlima hautauona kwa imani. Inaenda kuwa tambarari, inaenda kuwa tambarari, inaenda kuporomoka, inaenda kuanguka, inaenda kuanguka kwa jina la Yesu.
Ametenda miujiza na siwezi kueleza, siwezi mimi siwezi kueleza, ametenda maajabu na siwezi kueleza, ametenda maajabu, amenikumbuka tena na siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza, ametenda maajabu na siwezi kueleza, ametenda maajabu, ametukumbuka tena na hatuwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza, ametenda maajabu na siwezi kueleza, ametenda
Hiyo milima ambayo shetani aliinua akaweka mbele yako, leo hii inaenda kuanguka katika jina la Yesu Kristo. Ora mama maseka, ora mama mama maseka, ametenda mambo makuu, hautaelewa, hautaelewa, hata hautaelewa. Amen. Hata kama uko nyuma, shika imani, ujue ya kwamba Mungu anaenda kutenda mambo makubwa. Baba, nakushukuru kwa sababu ya maisha yao wapendwa. Leo hii umetenda makuu, mambo ya ajabu ambayo hatutaelewa, maana kuna jambo jipya unaachilia kwa maisha ya huyu dada, unaachilia mambo makuu kwa maisha yao, unaachilia mambo makuu kwa maisha yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
ametenda maajabu na siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza, ametenda maajabu na siwezi kueleza, ametenda maajabu, ametukuza tena na hatuwezi kueleza, siwezi kueleza,
Ninapinga roho ya shetani ambayo imeshikilia future yao, imeshikilia maisha yao. Leo inaporomoka kwa imani, inaporomoka kwa jina la Yesu. Haitainuka, haitasimama, haitainuka, haitasimama. Leo hii kila nguvu za mapepo ambazo zilishikilia maisha yao na kuwa milima mbele yao, leo inaporomoka kwa imani, inaporomoka kwa jina la Yesu, inaporomoka, inaporomoka. Kila matatizo ya mapepo leo inaporomoka kwa jina la Yesu, inaporomoka kwa jina la Yesu.
siwezi kueleza, ametenda maajabu na siwezi kueleza, ametenda maajabu,
Milima ya matatizo, milima ya shida mbalimbali, milima ambayo imekuwa ikiinuka mbele yao, leo inaporomoka kwa jina la Yesu, inaporomoka na kuanguka.
amesogeza mlima na siwezi kueleza, siwezi kueleza, mimi siwezi kueleza, ametenda maajabu na siwezi kueleza, ametenda maajabu, amesogeza mlima na siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza, ametenda maajabu na siwezi kueleza, ametenda maajabu.
Milima yote, milima yote ya matatizo inaporomoka kwa jina la Yesu, inaporomoka leo kwa jina la Yesu. Kila milima shetani aliinua mbele ya mtu wa Mungu inaporomoka kwa jina la Yesu, inaporomoka kwa imani, inaporomoka kwa imani katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ametenda mambo maajabu ambayo tutashindwa kueleza, maana mambo ya Mungu haieleweki. Leo hii kuna jambo jipya ambao Mungu ametenda kwa maisha ya watu wa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Tuinue mikono juu. Baba Mwenyezi Mungu, katika jina la Yesu nakushukuru na hata mchana wa leo, maana kuna mambo ambayo yalikuwa yamekaa kama milima kwa maisha ya watu wa Mungu, na leo hii imeanguka, imekuwa tambarari katika jina la Yesu. Kila milima iliyonenwa na wachawi, milima ambayo ilinenwa kinyume cha biashara, ikanena kinyume cha maisha ya watu wa Mungu, leo hii imeporomoka kwa imani, imeanguka kwa imani, imesambaratika, na utukufu na sifa zinaenda kuonekana. Maana leo hii Mungu kuna mambo mapya ambayo umetenda. Ninaombea hata yule mtazamaji, kuna matatizo mbalimbali imemtia uoga leo, na leo hii Baba, ninatuma neno la Bwana, ninatuma mkono wa Bwana, mkono wa ukuso, mkono wa uponyaji, mkono wa urejesho katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante, maana tunaenda kupata ushuhuda na utukufu na sifa zitakurudia kwa jina la Yesu. Ninaomba na kushukuru. Pigia Yesu makofi, shangilia Yesu, haleluya! Pigia Yesu kelele, maana ametenda mambo ya ajabu. Amen.
Umeniita Baba, umeniita Baba,